Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amekuwa ni mgeni rasmi na amesikiliza yale ambayo tumemwambia juu ya Chemba, tumetoka wapi na tumefika wapi, lakini nao kuna ambao ametuasa ambao ni mambo muhimu sana ya kuyafanyia kazi kama sekta binafsi, ili kwa pamoja tusigombee fito na kujenga uchumi wetu kwa Tanzania kwa ujumla.
Okay, mtazamaji wakati huu anatamani kusikia Chemba ni nini mnajishughulisha na vitu gani?
Chemba ni taasisi kongwe ya sekta binafsi ambayo ilianzishwa mwaka 1988 na hii taasisi imekuwepo kutoka mwaka huo na ipo Tanzania nzima na wilaya zote za Tanzania. Lengo ni kuwa karibu na sekta binafsi kwa sababu hii ni taasisi ya sekta binafsi, lakini kubwa zaidi ni kuona namna gani tunaweza tukaunganisha sekta binafsi na sekta ya umma kufanya kazi pamoja. Lengo letu ni sio kuingia kwenye migogoro na serikali, bali ni kuona namna gani kama tuna changamoto ambazo zinatupa tatizo kwenye ufanyaji biashara, basi tuweze kuzifikisha kwenye sekta ya umma ambayo ni serikali, ili wakaona namna gani ya kubadilisha, kama ni sera ndo ambazo ni kandamizi au kama ni sheria ndo ambazo zinaua biashara zetu, basi ziweze kubadilishwa na sio kuingia barabarani na kuanza kufanya migomo ambao mwisho wa siku tunakuwa tunapata madhara wote wawili, serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa lengo la kwanza ni hilo. Lakini lengo la pili, Chemba inasaidia kwenye kufungua fursa za kwa ajili ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo, na hili linakuja kwenye mission za kibiashara ambazo tunazifanya mara kwa mara kwenda nchi mbalimbali. Kwa mfano Chemba ya Mbeya tumeshafanya mission za kibiashara kwenda DRC, tumekwenda Zambia, tumekwenda Malawi, na zote tukaenda na wafanyabiashara na kwenda kukutana na taasisi za sekta binafsi katika nchi husika ili kuona namna gani ya kufungua hizi fursa, kwa sababu kitu kikubwa ni kwamba Chemba ipo katika dunia nzima. Kwa maana yule ambaye ni mwanachama wa Chemba ya Tanzania akienda Zambia atakutana na Chemba ya biashara ya Zambia. Kwa hiyo badala yeye kwenda kumtafuta mfanyabiashara kufanya naye kazi ambaye hajui kaliba yake, hajui uaminifu wake wala uwezo wake wa biashara, anaweza akapita Chemba ya Tanzania akapata barua ambayo inampeleka kwenye Chemba ya Zambia, na huku akaweza kuwafikia wafanyabiashara ambao kwake yeye watakuwa ni sahihi zaidi kufanya nao biashara. Kwa hiyo ni upande mwingine ambao tunafungua fursa. Lakini ya tatu, huwa tuna maonesho ya kibiashara. Lengo lake hii ni kufungua zile fursa ambazo zilizopo kwenye upande wa biashara au huduma ambazo tunazo sisi kama wafanyabiashara wa Chamber of Commerce ili kuzipeleka kwa walaji, kwa sababu mwisho wa siku kama ukiwa na biashara una huduma alafu huitangazi, hakuna ambaye ataifahamu. Kwa la pili ni hilo kwamba tunafanya hizi maonesho ya biashara ili tufikishe hizo taarifa ya bidhaa na huduma na kuwauzia walaji, lakini pia kupata ile mrejesho wa bidhaa zako na huduma kwamba wananchi wanazipokeaje, nini kubadilisha, nini ukiongeza. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo kama Chemba tunafanyia kazi ili kuisogeza sekta binafsi iweze kuendelea mbele.
Okay, labda vision yenu kubwa ni ipi nyie kama Chemba?
Vision kubwa ni kuona sekta binafsi inaendelea kushamiri, ikiendelea kushamiri huku tukiwa tunalipa kodi na tunafuata sheria za serikali, kwa sababu mwisho wa siku kama unafanya biashara alafu ufuati taratibu na mwongozo ambao mliojiwekea, hiyo inakuwa ni vurugu. Kwa hiyo tunataka tuwe sekta binafsi iendelee kukua, lakini tuwe tunafuata sheria za serikali. Kwa maana hiyo, kama kuna sheria ambazo zinakuwa zina changamoto na sisi, ni muhimu kuzipeleka serikalini na kuona namna gani ya kuzibadilisha ili mazingira ya biashara yaweze kuwa salama. Na hili swala sio la siku moja au siku mbili, kila siku kuna mambo yanabadilika, na pia yale ambayo yanatoka serikalini yanabadilika na matakwa ya sekta binafsi yanabadilika kwa sababu ya maendeleo pia ya dunia nzima yanabadilika. Kwa hiyo hii ni swala ambalo itakuwa ni endelevu kila zama inapoenda. Tumesema imeanzishwa mwaka 1988. Maanake huyu sasa hivi ana miaka karibia 30, zaidi ya 36. Kwa hiyo tutaondoka sisi na watakuja wengine nao pia watafanya gurudumu hili hili la kuona namna gani sekta binafsi itakuwa huku ikifuata sheria za serikali na sekta binafsi ifanye kazi sawa sawa na serikali, ili serikali nayo pia iweze kuwa inaiangalia na iweze kuikuza na kuiatamia.
Labda cha kuongezea.
Kikubwa ni kwamba wafanyabiashara wajiunge na Chamber of Commerce, na lengo ni kwamba mwisho wa siku tuwe kitu kimoja ili serikali ipate mtu wa kumsikiliza. Haina haja ya kukaa pembeni na kulalamika kwa mambo ambayo hujawahi kuyafikisha serikalini, na hata kama uliyafikisha serikalini lakini bado hayakufanyiwa kazi, lengo ni kwamba uendelee kuongea ili Yafanyiwe kazi. Hata sisi tuna changamoto nyingi katika familia na katika maisha yetu, lakini sio yote ambayo unafanyia kazi kwa siku moja. Kuna yale utaweza kuwafanyia kazi katika muda mdogo, wakati na mrefu. Kwa hiyo kama sekta binafsi tusichoke swala la kuongea kwenye upande wa serikali changamoto zetu, na serikali wataendelea kuifanyia taratibu zile ambazo zinawezekana, ili mwisho wa siku maendeleo yapatikane, kwa sababu kama hatujalipa kodi hakuna maendeleo, na hauwezi kuwa na wajibu wa kudai haki kama wajibu wako kutekeleza kwenye kutekeleza yale ambayo yanatakiwa tuyafanye katika upande wetu kama sekta binafsi.
Okay, katika maendeleo, swali langu la mwisho, katika maendeleo huwaga tunaanza na watu wa hali ya chini, na nyie kama sekta binafsi ambayo mmesema kwamba mna combine na wafanyabiashara tofauti tofauti, mnazungumziaje kuhusiana na wajasiriamali wadogo wadogo?
Kwanza, kitu cha kwanza, Chemba hatubagui nani ya kumhudumia nani ya kutomhudumia, na ndio maana wakati naanza nimekwambia sisi tuko mpaka wilayani, tuko kwenye wilaya 120 za Tanzania bara. Kwa unaweza kuona katika kila mkoa, wilaya zote kuna viongozi wa Chamber of Commerce, na hii maana yake ni kwamba tunaweza kusikia changamoto kutokea chini, na kizuri ni kwamba serikali wametukasimisha kuyasimamia mabaraza ya biashara, kuyaongoza mabaraza ya biashara kupitia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo sasa hili la baraza la biashara na ambao wengi wafanyabiashara wanayadharau, lakini ni sawasawa na mtu ambaye anamdharau mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu huyo ndio wa kwanza kwenye kumkimbilia tatizo linapotokea. Kwa mabaraza ya biashara ya wilaya au ya mkoa ndio ya kwanza kupeleka taarifa za changamoto na matatizo ambayo unakumbana nao katika biashara, ili iwe rahisi sasa mkuu wa wilaya asikie, yanaweza kutatuliwa na mkuu wa wilaya yatatatua. Ambao mkuu wa wilaya anaona hayawezi kutatuliwa na yako kwenye ngazi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atayatatua, kwa sababu mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pia wanapata nafasi ya kuwa karibu na wakuu wa taasisi ambao ziko katika wilaya au mkoa wake, kwa mfano TRA, OSHA na wengine. Kwa kama kuna changamoto zipo kwenye TRA, mkuu wa wilaya ni rahisi kumuita meneja wa wilaya wa wilaya wa TRA ili azungumze naye kuona nini cha kufanya kutatua. Mkoa hivyo hivyo. Kwa haya yote yanaanzia chini, ili mwisho wa siku kama kuna changamoto ambazo zimewazidi hao wengine wote, ndio zifike juu kwa rais ambaye yeye ndiye amiri jeshi mkuu, na ndio hivi vyombo vyote vya nchi ni viko chini yake. Anaweza akasema bwana, sheria fulani ibadilishwe au iende bungeni ili bunge liende likabadilishe hii sheria. Kwa hiyo haya yote kwa wajasiriamali tunaanza nao chini kabisa, na hii sio kwa wajasiriamali peke yake, kuanzia wale wafanyabiashara wa ngazi ya chini, ya kati na ya juu, wote tunaanza nao chini. Lakini changamoto ni kwamba tunayadharau mabaraza ya biashara na wafanyabiashara tulio wengi ni hatuko tayari kushiriki kwenye vikao. Tunasubiria mpaka tupate matatizo alafu ndio tuanze kulalamika kwa matatizo yetu.
Okay, labda nyie kama nyie mmeweza kuwafikiaje? Kwa sababu ishu kubwa ya kuwafikia labda watu wa hali ya chini ni kutoa elimu. Nyie kama taasisi yenu mmefanya vipi kuwafikia watu wa kule?
La kwanza, kwa mfano kama leo nimesema tumesaini memorandum ya understanding na TRA, lengo likiwa ni kuongeza nguvu yetu kwenye upande wa kuwafikishia elimu wafanyabiashara kuanzia ngazi ya chini, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana na TRA na taasisi nyingine. Pale ambapo tunapata changamoto yoyote, tunawaita taasisi husika watoe elimu na kusema kama kuna changamoto ya kisera au ya kisheria, then sisi tuone namna gani ya kuzichukua na kuzipeleka juu zaidi ili zifike bungeni, ili ambao wao ndio watunga sheria ambazo mwisho wa siku zinatafsiriwa kwenye sera na kanuni. Kwa hiyo ndio tunalifanya mara kwa mara. Kwa hiyo tunaanzia ngazi ya chini kabisa. Tunaposaini kama leo tumesaini memorandum na TRA, OSHA au wote, ni kwa sababu hiyo ya ku make sure kwamba tunapokuwa tunafika na kugonga milango ya wilaya au mkoa kwenye ngazi za ofisi za TRA au OSHA, watusikilize na waone kwamba sisi ni wale wabia wao kwenye biashara, kwenye kufanya biashara zikae sawa na kwenda juu zaidi. Kwa waone namna gani sisi kwenda pamoja kwenye kutoa elimu ili ziwafikie na wafanyabiashara wafuate sheria kulingana na jinsi ambavyo zimewekwa, kwa sababu wote hawa wanafuata sheria, na swala la kwamba sheria ni kandamizi sio swala wao, sio swala lao, ni swala la ngazi za juu zaidi ambayo inatakiwa iibuliwe na wafanyabiashara ili sisi tufikishe juu zaidi ziende zikabadilishwa.
Okay, sawa. Natamani kujiunga na Chemba, nafanyaje?
Kujiunga na Chemba kwanza ni swala la kwanza la ambao ni jepesi zaidi. Wewe uwe ni kati ya makundi ya matatu, uwe ni mfanyabiashara, mwenye kiwanda au mkulima. Na unapozungumza kwenye mfanyabiashara hatumbagui, hata yule ambaye Anachimba dhahabu ni mfanyabiashara, kwa sababu at the end of the day akishachimba anaenda kuuza. Kwa hiyo ukishakuwa unafanya katika shughuli halali ya kiuchumi, hiyo ni jambo la kwanza. La pili, tunaangalia kama ni shughuli yako ni kubwa, manake lazima uwe na leseni, uwe umeshajisajili TRA. Hiyo ni ngazi ya pili. Baada ya hapo, ngazi ya tatu ni kulipa kiwango cha ada kidogo kabisa kulingana na eneo uliopo. Kama uko wilayani utalipa wilayani, kama uko mkoani utalipa mkoani, kama uko taifani, kwa sababu ni biashara yako ni kubwa, utalipa kwenye HQ. Kwa hizo ni ngazi tatu ambazo unalipa na ada yake ni ndogo kabisa. Baada ya hapo unakuwa tayari ni mwanachama na uko tayari kula matunda ya chemba. Na nilo tu.
Asante sana.
Nashukuru.